Ameiona ni vyema tuweze kufika maeneo haya tukajifunze mambo mawili matatu kutoka kwa neno lake takatifu. Na hivyo nitaomba kwa njia ya unyenyekevu sana tupate kuomba ndiposa tukaweze kuanza.
Welcome to BTI. X Y.
Tutaomba tupate kuanza. Tunaomba. Mtakatifu mwenye nguvu na mamlaka na uwezo wote, ewe Mungu Baba, nasema ni asante sana kwa kutupa fursa hii kusudi tukasikize neno lako. Ombi langu ni kwamba ukalishusha mpaka mavumbini, bali wewe Kristo tukapate kukuinua, kwa kuwa wewe ndiye Mungu na hakuna mwingine kupitia kwako anaweza kuokolewa isipokuwa kupitia jina lako Kristo. Tuomba tunapoingia katika kipindi cha afya, nena kwetu kwa lugha itakayokuwa nyepesi kuelewa. Hili ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina. Asante, karibuni tena, karibuni tena katika kipindi cha afya. Nitaomba niweze kujitambulisha tena na nimtambulishe msomaji wangu. Msomaji, Bwana Yesu asifiwe.
Naam. Amina.
Naomba ujitambulishe ili tuweze kukutambua, ama wakaaji wa Embassy waweze kujua nani anayetusomea Biblia siku ya leo.
Jina langu rasmi ni Okemwa Basweti. Asante.
Asante. Anaitwa mtumishi Okemwa ama mtumishi Basweti. Jina langu ni Collins Muchui, nimetoka maeneo ama nasomea hapa Dedan Kimathi. Mimi ni mwanafunzi pale, lakini la muhimu sana ni kwamba mimi ni mwanaharakati wa kufunza kweli jinsi ilivyo katika Biblia, na sisi ni Waadventista wa Sabato. Kwa hivyo tunawakaribisheni tena muweze kujiunga pamoja nasi kusudi tukasome, tukasemezane jinsi Mungu anavyotaka. Amina.
Amina.
Mwalimu wangu, kuna fungu ambalo nimekuwa nikilisoma na bado nataka kulirudia.
Naam.
Ni katika kitabu cha waraka wa kwanza wa Timotheo, waraka wa kwanza wa Timotheo 2 mstari wake ni wa kwanza, ambayo inasema, basi kabla ya mambo yote nataka dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike mbele juu kwa watu wote. Kwa hivyo tushaomba na wakaaji wa Embassy jihisi huru kujiunga pamoja nasi. Mwalimu, leo naleta mwito katika wakaaji wa Embassy mahala hapa tuweze kusemezana na Mungu, kwa sababu katika kitabu cha Isaia, naomba ufike pale, katika kitabu cha Isaia 1 mstari wa 18, Mungu anasema njoni tusemezane, njoni tusemezane, njoni.
Naam.
Yesu anaitana. Na huo huo mwito ndio ambao nataka tuweze kuita makaazi haya. Soma mwalimu.
Haya, njoni tusemezane, asema Bwana.
Haya, njoni, asema nani? Twende.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Dhambi zetu zijapokuwa nyekundu sana,
zitakuwa nyeupe kama theluji.
zitakuwa nyeupe kama hiyo.
Theluji.
Twende.
Zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Asante. Kwa hivyo Mungu anatuita tuje tusemezane. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu anataka tusemezane. Kiingereza inasema come let us reason together, kujeni tusemezane. Kwa hivyo tunasemezana mambo machache kuhusu afya. Mwalimu, naomba uendelee na hilo hilo fungu, sikiza inavyosema.
Naam. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Kwa hivyo baada ya kusemezana, Mungu anasema ikiwa tutakubali, hatua ya kwanza. Hatua ya pili, ikiwa tutatii, tutakula nini?
Mema ya nchi.
Asante, barikiwa. Kwa hivyo Mungu anatuita tusemezane, na iwapo tutakubali na tutii, tutakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Na amina.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ndio mwaliko ambao anaita kwamba tuweze kuja tusemezane.
Amina.
Mwalimu, tunasemezana kutumia kitabu kimoja tu ambacho ndicho kitabu takatifu na kitabu cha Mungu. Ndio maana Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo 3 mstari wake wa 16, nipe habari.
Yasema kila andiko Lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki.
Ndiyo, Lenye lafaa na katika. Aha. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba kila andiko lenye pumzi ya Mungu, mwalimu, nikisema andiko lenye pumzi ya Mungu namaanisha pia Agano la Kale, namaanisha pia kitabu cha Nabii Isaia, namaanisha pia kitabu cha Mtume Paulo.
Naam. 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 Kweli.
Kwa hivyo kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Aha, tuende rudia tena, lenye lafaa
Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuwaadibisha katika haki,
na katika haki. Asante. Kwa hivyo
ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema.
amen. Asante, barikiwa. Kwa hivyo katika Biblia, katika kitabu cha Timotheo, waraka wa pili wa Timotheo 3 mstari wa 16 na 17, tumeambiwa maandiko yote, Biblia nzima inafaa kwa mafundisho, inafaa kwa kuwaonya watu makosa yao. Kwa hivyo leo tumekuja kusoma katika Biblia tuweze kujua makosa tunayokuwa tukifanya, yale ambayo tunafaa kuwa tukiadibika kwayo, yale ambayo tunaweza tukajifundisha kutoka kwa Biblia. Amina.
Amina.
Kwa hivyo mwalimu, bila kupoteza muda, jana tulikuwa tunajifunza mambo na utumiaji wa maji na pia lishe. Japo lishe hatukumaliza ama nutrition, nataka turudie pale, lakini kabla hatujarudi kuna kitabu tulisoma Mika 5:5, fika pale. Kabla hatujaweza kuendelea, nataka niweke msingi huu kwamba kanisa ya Mungu, kanisa yenye ukweli wote duniani, kanisa hii ina wachungaji 7 na pia ina wakuu 8. Narudia, kanisa ya kweli, kanisa ya Biblia, kanisa yenye kufuata ukweli ulio katika Biblia ama ukweli ulio ndani ya Yesu, ina wachungaji 9, wachungaji 7 na wakuu 8. Nikasema hawa wachungaji wanaoitwa seven shepherds wanaitwa seven pillars of our faith. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na pia tukaona iko na wakuu 8. Hebu soma mwalimu.
Na mtu huyo atakuwa amani yetu, wakati Mwashuri atakapoingia katika nchi yetu na kuyakanyaga majumba yetu, hapo mtaondokesha wachungaji 7 juu yake
Wakati nani? Hata ndio wachungaji 7 juu yake
na wakuu 8.
na wakuu 8. Nikaeleza nikasema we have 8 laws of health. Ya kwanza ni nutrition ama lishe bora. Narudia tu. Ya pili ni exercise ama nini mwalimu? Nitakuwa nasema kwa kimombo na una tafsiri. Nutrition.
Zoezi ama mazoezi.
Tuanzie na sheria ya kwanza, nutrition.
Lishe njema.
Lishe bora.
Naam.
Ya pili exercise.
Mazoezi.
Ya tatu water.
Maji ya kunywa.
Asante. Ya nne sunshine,
Jua.
jua.
Naam.
Ya tano temperance, kuwa na kiasi.
Kiasi.
Ya sita air, fresh air,
Hewa safi.
hewa safi.
Naam.
Ya sita ama ya saba namaanisha rest.
Kupumzika.
Na ya mwisho trust in God.
Kuamini Mungu.
Asante, asante. Kuwa na imani kwa Mungu. Amina. Kwa hivyo mwalimu wangu, jana tuliguza maji. Tukaona maji yana sababu mbili. Maji yana matumizi mawili. Ya kwanza tuliona ni ili tunywe kwa afya. Ya pili tuliona ni usafi. Tuliona ni usafi. Tuliona ni usafi kwa sababu tulisoma, labda turudie kwa wale ambao hawakusikiza ili tuweze kuendelea. Soma, nipe kitabu cha Ezekieli 4 mstari wa 11. Ezekieli 4 mstari wa 11.
Pumzi ya uhai yasema, nawe utakunywa maji kwa kuyapima,
Ndio. Nawe utakunywa maji kwa kuyapima,
sehemu ya 6 ya hini
sehemu ya sita ya ini
utayanywa kwa wakati wake.
utayanywa kwa wakati wake. Nikasema maji, wapo watu wanaoshika njagi mzima lita 2, anaimimina anamaliza. Kwa hivyo huyo mtu amekunywa maji na ni vyema, lakini hajakunywa kwa kipimo, ana temperance. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukasema kwamba maji pia yana wakati wake. Biblia ambavyo imesema sio kunywa tu, kwa sababu kunao wanakula chakula alafu wanakunywa maji.
Tukasema kwamba hicho chakula kisiagiki vyema ndani ya mwili, na hiyo sio mapenzi ya Mungu. Amina.
Amina.
Kwa hivyo hapa tukamaliza unywaji wa maji. Maji pia yako mbinguni. Maji hata tutakapookolewa tutakuwa naona mito ya maji katika kitabu cha Ezekieli 47. Hatutaki kufika huko. Na jambo lingine ambalo tuliachia pale ni katika kitabu cha Ruthu 3:3 ambapo tunaona mamake Ruth, mama wa mume wa Ruth anampea ushawishi, anamwambia jipange wewe, oga, upake mafuta, kisha valia mavazi yako, ndipo uende ukajionyeshe kwa Boazi. Kwa hivyo tukaona kwamba maji ni ya usafi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Labda unaweza ukarudia hilo fungu tu ili niingie katika lishe sasa.
Kitabu cha Ruthu 3:3 yasema, basi wewe oga,
Ndiyo. Basi wewe oga,
ujipake mafuta, ujipake mafuta.
ati rudia tena.
Basi wewe oga, ujipake mafuta, ujivike mavazi yako, kisha uende kwenye uga.
Ehe. Ujipake mafuta, ujivike mavazi yako na kisha uende kwenye uga. Hata ukiachia hapo mwalimu, barikiwa. Kwa hivyo tunaona watu wanashawishiwa katika Biblia, wanashauriwa pia waweze kuoga. Tukaona maji ni ya usafi. Amina.
Amina.
Kwa hivyo leo nataka tuangalie lishe, na hapa ndipo tumeanza. Nimeomba na nimewaomba kwamba tuweze kusemezana. Mungu anatuita tuweze kusemezana ama tuweze ku reason together. Hivyo basi katika lishe, jana niliona kwamba kuna ujumbe ambao utakuwa mzito kidogo, na hivyo basi utakuwa mzito kwangu kueleza. Tukasoma kuhusu maji. Katika lishe Mungu ndiye aliyetuumba. Na kwa hivyo kwa sababu Mungu aliyetuumba pia anatufahamu vyema kuliko kiumbe mwingine yeyote. Kweli ama uongo mwalimu?
Ukweli.
Nipeane mfano. Kuna mashini mbalimbali barabarani. Zipo pikipiki, yapo magari, vipo vifaa mbalimbali vya matumizi. Hata hapa tuko na public address PA. Wakati ambapo umeenda ukanunua mashini yako ama kifaa chochote, unapewa kitu kinaitwa user manual. User manual ni kama mwelekeo wa jinsi ya kukitumia. Kwa hivyo zipo gari ambazo zinatumia diesel. Mwalimu wangu kweli?
Kweli.
Zipo zinazotumia petroli.
Kweli.
Na saizi pia zipo, japo ni vigumu kuzipata mahala hapa tulipo, zipo ambazo zinatumia stima ama umeme. Kweli ama uongo?
Ukweli.
Kwa hivyo gari inayotumia petroli, wao ukaenda ukasema wacha niweke diesel siku ya leo, itakuwa na ukosaji fulani, itakuwa kwamba itafanya kazi inavyofaa. Na sio kukosa kufanya kazi pekee, bali huenda hata ukaangamiza maisha yake ambayo ingefaa kudumu. Mwalimu, ni kweli ama uongo?
Ni ukweli.
Na sio hivyo tu, bali mashini nyingine yoyote ukaenda ukaiweka, tuseme pikipiki ya petroli pia ukaiweka mafuta taa, itafanya kazi?
La hasha.
Na iwapo itafanya tu kwa kulemewa. Hivyo basi Mungu aliye muumbaji, Mungu anayetufahamu ndiye anayetushawishi na pia kutushauri chakula gani kilicho bora, gani kisicho bora. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tukathibitisha kwamba katika kitabu unaweza ukafika hapo. Jana vipo vitabu ambavyo tulisoma, nikaeleza kwamba ikiwa ukweli wa maneno ungeandikwa katika makaburi ya watu wengi waliofariki, haingeandikwa kwamba huyu alikufa kwa sababu ya ugonjwa wa kisukari. Isingaliandikwa kwamba huyu alikufa kwa sababu ya ugonjwa wa arthritis. Isingaliandikwa kwamba huyu alikufa kwa sababu ya ugonjwa huu wala ule, bali ingeandikwa alikufa kwa sababu ya upishi mbovu, ama alikufa kwa sababu ya kula kubaya. Na tukathibitisha hivyo. Mwalimu wangu, ni vyema tu nirudie kwa sababu nataka tuweze kushika haya maneno vyema, ili nitakapokuwa nakimbia kimbia angalau watu wawe na msingi.
Naam.
Tulikuwa tumesoma kwamba watu wakiwa na mashahidi wawili ama watatu neno linapata kuthibitika. Kwa hivyo tulipoenda katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 29, tulianzia pale. Unaweza Wakorintho wa kwanza 11:29 inasema, Nipe habari.
Korintho wa kwanza Nasema hivi, maana alaye na kunywa
Ndiyo. Maana alaye na kunywa
hula na kunywa hukumu ya nafsi yake
hula na kunywa hukumu ya nafsi yake. Kivipi?
kwa kutokuupambanua ule mwili.
Kwa kutopambanua ule mwili. Kwa hivyo ukila na kunywa bila kupambanua mwili gani unaweka hicho chakula, unakula hukumu. Kwa hivyo endelea.
Kwa sababu hiyo wako wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu,
Kwa sababu hiyo kuna kina nani? Wapo wengi kati yenu walio hawawezi na dhaifu,
na watu kadha wa kadha wamelala.
na watu kadha wa kadha kwa kutopambanua wanachokula na wanachokunywa, wapo wengi wamelala.
Naam.
Kulala katika Biblia haimaanishi kulala kama ulivyolala jana ukaamka asubuhi. Inamaanisha kulala usingizi wa kifo, usingizi wa mauti. Kwa hivyo kwa kutokuwa hatujui kupambanua, ama kwa kuwa hatujui kupambanua, tunapokula na kunywa, wapo wengi wasioweza na dhaifu. Mwalimu, mtu mwenye kisukari ana nguvu sana, si ndio?
Naam. La, la ni dhaifu.
Ana misuli tinginya, ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe.
Naam.
Mtu mwenye arthritis anaweza?
La ni dhaifu.
Hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tumeona kwamba watu wengi wamekufa, watu wengi wana magonjwa, watu wengi hawawezi kwa sababu ya kula jinsi isivyostahili. Tukasoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili 4 mstari wake ni wa 40, tukapata kwamba wapo watumishi walioenda wakachukua chakula na wakakipika, wakakiserve ama wakapakua, lakini walipokuwa wakila ndipo wakapiga mayowe wakasema mauti imo sufuriani. Tukathibitisha kwamba mama, unapata mama, nikapeana mfano huu, ameenda akanunua nyama na anataka mchuzi huwe mtamu labda kwa watoto wake na pia kwa mumewe, kisha anaenda ananunua Royco Cube ambayo imeandikwa beef. Nikauliza jana, inakuwaje kwamba nyama ya ng'ombe inakaanga nyama nyingine ya ng'ombe? Kwa hivyo watu wengi wametengeneza vifo sufuriani. Soma alafu tuendelee.
Nasema hivi, basi wapakulia hao watu ili wale.
Ndiyo. Kwa hivyo akawapakulia hao watu ili wale, ikawa
Ikawa walipokuwa katika kula chakula, wakapiga kelele wakasema, mauti imo sufuriani,
nini ikatokea mwalimu? Wakasema nini? Mauti imo sufuriani. Twende.
e mtu wa Mungu.
Mtu wa Mungu, wala hawakuweza kula.
Wala hawakuweza kula.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo walishindwa kukula kwa sababu mauti ilikuwa sufuriani. Vipo vyakula vingi tunavyovipika na kwa kuonekana kwa harufu huenda vikavutia, lakini ni mauti tunayotengeneza sufuriani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo narudi kwamba Mungu anaelewa lishe yetu, anaelewa chakula chema chetu kula kisicho chema. Ndio maana Mungu alipotuumba alitupea chakula cha kwanza katika kitabu cha Mwanzo, ni Mwanzo 1 mstari wa 29. Tuanze pale mwalimu.
Yasema hivi, Mungu akasema.
Ndiyo, nipe habari. Mungu, elewa hapa sio daktari amesema. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
After all, ama baada ya yote tunajua kwamba Mungu ndiye tabibu mkuu, kweli ama uongo?
Ni ukweli mwalimu.
Kwa hivyo aliyesema sio mimi, sio mtumishi anayesema, ni Mungu alisema. Akasema nini?
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu
Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu
ulio juu ya uso wa nchi yote pia, uso wa nchi yote pia,
ulio juu ya nchi yote pia, na kila mti
na kila mti ambao matunda yake yana mbegu,
ambao matunda yake yana mbegu.
vitakuwa ndivyo vyakula, vitakuwa ndivyo chakula chenu,
Rudia tena, vitakuwa.
ndivyo chakula chenu, vitakuwa ndivyo chakula chenu.
Rudia tena. Asante, barikiwa. Kwa hivyo Mungu alipomuumba mwanadamu kwa mfano wake, Mungu ambaye alituumba na anatufahamu bora, ndiye anatupea chakula cha kwanza ambacho ni kukula kila mche utoao mbegu ndani yake unaokuwa chini ya ardhi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo Mungu anafahamu kwamba chakula chetu kinatoka chini ya ardhi. Nishike vizuri mwalimu. Kinatoka wapi?
Kwa juu ya uso.
Wa ardhi, tuseme zinatoka tu chini, kweli?
Naam, kweli.
Kweli? Kwa hivyo sio chakula ambacho kinatoka kwingine popote, sio kitu kingine chochote ambacho hakitoki chini kama chakula. Of course nitakuja kwa sababu na atasema majani chai, miraa inatoka chini ya ardhi, lakini tutaisoma pia. Kwa hivyo mwalimu wangu, kutoka hiyo haja Mungu anayetufahamu, aliyetuumba, ametupea chakula cha kwanza. Na kwa hivyo Mungu alitupea chakula hiki kwa sababu kilikuwa bora zaidi, kilikuwa chakula kilichotufaa. Lakini ikakuwa kwamba sisi kama wanadamu kupitia Adamu na Hawa wakafanya dhambi. Na kwa sababu ya kufanya dhambi ikakuwa tumekuwa dhaifu. Elewa, tulisoma siku ya kwanza kwamba mbinguni hakuna ugonjwa wala hakutakuwa na dhambi. Amina.
Amina.
Hiyo ni Isaia 34, 33 mstari 24. Kwa hivyo Mungu anayetufahamu anatupea chakula cha kwanza, na chakula cha kwanza ametupea mbegu. Tulipotenda dhambi, Mungu kwa huruma nyingi na kwa sababu anatupenda akatupea pia chakula cha pili. Fika hapo mwalimu. Ni katika kitabu cha Mwanzo 3 mstari wa 18.
Naam.
Nipe habari.
Habari ndio hii, michongoma na miiba itakuzukia, itakuzalia, nawe utakula mboga za kondeni.
Michongoma na miiba itafanya nini? Michongoma na miiba itakuzalia, ndio, nawe utakula mboga za kondeni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Managu ingine, terere, sukuma wiki, nderema, saga.
Terere kadhalika.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu kwa kuona kwamba tumetenda dhambi akatuongezea chakula cha pili ambacho ni kukula cabbages. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Elewa, katika chakula cha kwanza tulipewa all seed bearing fruits, all seed bearing plants, fruits na nuts. Hizo zote tukapewa. Chakula cha pili tukaongezwa mboga. Swali ni je, mbona Mungu akatuongeza mboga? Mungu anatuongeza mboga katika kitabu cha Zaburi, nifikisha pale haraka kidogo, 104 mstari wake wa 14. Hapo nitaomba pia usaidiwe Biblia ya Kiswahili ya Kiingereza. Inasema huyameesha majani kwa makundi. Tuendelee tu, itaisema inavyosema, wataconfirm.
Huyameesha majani kwa makundi
Mungu huyameesha majani kwa makundi na maboga kwa matumizi ya mwanadamu,
na maboga kwa matumizi ya mwanadamu, ili atoe chakula katika nchi.
ili mwanadamu atoe chakula katika nchi. Kwa hivyo ilikuwa ni mpango wa Mungu siku zote mwanadamu atoe chakula katika nchi. Tumeona Mungu anayameesha majani kwa makundi kwa ajili ya ng'ombe, na pia anayameesha maboga kwa matumizi ya mwanadamu. Kiingereza inasema hivi, He causeth the grass to grow for the cattle and the herbs for the service of man. For the service of man. Nataka kustress jina service. Mwalimu, tulipeana mfano na mashine barabarani, nikapeana mfano na pikipiki.
Naam.
Pikipiki ikipata ajali inapelekwa service, inaenda kubondwa, inaenda kutengenezwa, inaenda kuegezwa, inaenda kutengenezwa matibabu.
Kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Basi.
Na hivyo basi Mungu mwenye hekima kubwa, baada ya kutupea chakula kilicho kamili, lakini tukaanguka katika dhambi, Mungu aliona ni vyema, Mungu aliona ni vyema zaidi aweze pia kutuongezea chakula kingine ili tuweze kufanyiwa service, tupate kufanyiwa matibabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana mboga zote ni dawa ikiwa zitatumika kwa akili inavyofaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mboga zote nasema ni dawa. Kabiji inatibu ulcers. Amina.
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 Spinach inatibu hata arthritis. Amina. Kwa hivyo mboga zote ni dawa ikiwa zitatumika inavyofaa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo chakula cha pili mwanadamu anachopewa ni vegetables, herbs. Chakula cha kwanza alipewa mbegu. Chakula cha pili amepewa chakula ambacho ni cha maboga ili tuweze kufanyia miili yetu service. Haya, asante. Tumeingia katika sura ya kwanza, tulipata chakula cha kwanza kitabu cha Mwanzo. Sura ya tatu baada ya dhambi tunapata chakula, na katika sura ya 9 tunapata chakula cha pili ambacho naomba nirudie ili jambo mzuri mwalimu, ambacho tangia mwanzo haikuwa mpango wa Mungu apeane chakula kama hicho. Na sababu ya kupeana chakula hiki alipeana kwa sababu ya matakwa yetu. Soma mwalimu, Mwanzo 9 anzia hata mstari wake ni wa kwanza, tuelewe Nuhu baada ya gharika. Baada ya gharika, elewa hapa ni baada ya miaka 2000. Baada ya miaka takriban 2000 tangia uumbaji, binadamu amekuwa akikula chakula chenye ambacho ni mbegu na maboga. Na binadamu pia alikuwa akiishi uhai ama maisha ya takriban Miaka 900, 800. Unanielewa?
Kweli.
Unanielewa mwalimu?
Nakuelewa.
Kwamba binadamu alipokuwa anakula chakula ambacho ni cha mwanzo, chakula ambacho ni mbegu, chakula ambacho pia ni mboga, alipoongezwa alikuwa akiishi miaka mingi na mirefu. Tunaona kama Nuhu alikufa akiwa na miaka 950 na wengine wengi wanaishi miaka takriban 800, 900. Lakini nataka tuone baada ya gharika uovu unavyozidi kuwa mwingi, Mungu aliona njia moja pia ya kuondoa uovu ni kuruhusu binadamu wafe mapema, maisha yao yapungue. Soma mwalimu 9 anzia mstari wake wa kwanza.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi.
Ndio, twende. Ndio. Sawa, twende.
Kila mnyama wa katika nchi atawaogopa ninyi na kuwahofu, na kila ndege wa angani pamoja na vitu vyote vilivyojaa katika ardhi
Ndio. Kwa hivyo ni Mungu anazungumza na mzee wetu Nuhu. Aha, twende.
na samaki wote wa baharini vimetiwa mikononi
Twende. Vimetiwa mikononi mwenu. Shika hiyo jina, vimetiwa mikononi.
mwenu.
Sawa, twende.
Kila kiendacho kilicho hai kitakuwa chakula chenu,
Aha. Kwa hivyo Mungu anasema kila kiendacho. Elewa, mpango wa Mungu ilikuwa ni binadamu watoe chakula katika ardhi, lakini imefika mahali ambapo Mungu amesema kila kiendacho katika ardhi kitakuwa chakula chenu. Twende.
kama nilivyowapa mboga za majani,
Kama alivyotupa mboga za majani, Mungu anatukumbusha. Ndio.
kadhalika nawapeni hivi vyote.
Kadhalika na wapeni hivi vyote, ila twende. Lakini sasa Mungu amepeana sasa nyama kama chakula, amepeana wanyama kama chakula. Chakula cha kwanza kilikuwa ni chakula cha mbegu, chakula cha pili ni chakula cha mboga, chakula cha tatu Mungu anapeana nyama kama chakula. Sasa anapeana conditions, regulations. Hebu sikiza, twende.
Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake,
Bali nyama pamoja na uhai, yaani damu yake, msifanye nini mwalimu?
msile.
Ndio.
Hakika damu yenu ya uhai wenu nitaitaka.
Na mkila hakika damu ya uhai wenu Mungu ataitaka. Kwa hivyo mwalimu, naomba niulize swali.
Naam.
Mungu amepeana nyama kama chakula na amepeana vyakula kutoka sasa vingine hata visivyotoka kwa ardhi, lakini amepeana condition tusile nyama pamoja na damu.
Kweli? Naam.
Mwalimu, naomba tufikirie, tuwaze, kula nyama isiyokuwa na damu inamaanisha nini?
Naam. Yamaanisha
Naam,
ni naam.
nyama isiyo na ladha, tukubaliane hivyo.
Kweli. Naam.
Utamu wa nyama umo katika damu. Acha nipeane mfano. Nyama isiyo na damu inalinganishwa na dhambi, inalinganishwa na dhambi. Fika katika kitabu cha Ezekieli, nipeane mfano. Nyama ambayo Wakristo wanafaa kukula, kama utakula. Fika Ezekieli 24. Tunaenda hatua kwa hatua tu.
24 mstari ni wangapi mtumishi?
Sijui tuanzie wa kwanza ama tuanzie wa tatu.
Naam.
Aha. Ukiwa hapo sawa, twende, anzia tu hapo.
Wa kwanza.
Ndio.
Tena katika mwaka wa kenda
Anzia tatu.
ukawatungie mithali nyumba ya kuasi,
Sikiza mithali inayotungwa kwa nyumba ya kuasi. Inaambiwa aje?
ukawaambie, Bwana Mungu asema hivi, teleka sufuria, teleka sufuria, liteleke, ukatie maji ndani yake,
Ndio, twende haraka kidogo. Bwana Mungu asema hivi. Ati teleka sufuria, iteleke, tia maji ndani yake, sufu. Twende tusikie.
vikusanye vipande vyake ndani yake,
Vikusanye vipande vyake vya nyama ndani yake.
naam, kila kipande chema, paja na bega,
Ehe. Ndio, paja ni nyama na bega. Ehe.
lijaze mifupa iliyochaguliwa.
Ijaze mifupa iliyochaguliwa, kisha
Uwatwae wateule wa kundi la kondoo,
ndio kundi la kondoo ukafanya nini?
ukatwae wateule wa kundi la kondoo, ukafanye chungu ya mifupa chini yake, ukalitokose sana, naam, mifupa yake itokoswe ndani yake.
Ndio. Sawa. Ndio. Itokoswe ndani ya maji ambayo imewekwa, sufuria imewekwa kwa moto, nyama na mifupa imewekwa kwa moto, kwa hiyo sufuria inatokotwa sana. Twende.
Basi Bwana Mungu asema hivi, ole wake mji wa damu, hilo sufuria ambalo kutu yake i ndani yake,
Ndio. Sawa. Aha.
ambalo.
Ambalo 1 2 1 2. Ndio.
Ambalo kutu yake haikulitoka, litoe kipande kipande, hakuna kura iliyoanguka juu yake, maana damu yake imo ndani yake,
Sawa. Aha. Sawa. Kwa hivyo tunaambiwa baada ya, mnishike vizuri, baada ya maji kutiwa, nyama zikawekwa na mifupa ikawekwa, kisha ikachomwa ikatokota sana, bado kutu haijatoka, maana damu bado imo ndani yake. Twende.
maana damu yake imo ndani yake.
Maana damu bado iko ndani. Ehe.
Aliiweka juu ya jabali lililo wazi, haikuimwaga juu ya nchi, apate kuifunika kwa mavumbi, ili aipandishe ghadhabu ya kulipa kisasi.
Sawa, twende. Ehe. Sawa, twende. Sawa.
Nimeiweka damu yake juu ya jabali lililo wazi, isipate kufunikwa.
Harakisha kidogo nipe hapo, anasema chemsha mara saba ukimwaga. Chemsha mara saba. Tuendelee tu tushuke. Ikifika hapo utaniambia. Ehe.
Basi Bwana Mungu asema hivi,
Basi Bwana Mungu asema hivi, ole wake mji wa damu,
ole wake mji wa damu, mimi nami nitaiongeza chungu.
ndio tia kuni nyingi,
Tia kuni nyingi, uchochee moto, itokose nyama sana, fanyiza mchuzi mzito, mifupa ikateketee.
uchochee moto, itokose nyama sana, fanyisha, ndio. Ehe.
Kisha litie juu ya makaa yake tupu, ipate moto, na shaba yake iteketee, uchafu wake uyeyushwe na kutu yake iteketee.
Ndio. Aha. Twende.
Imejidhoofisha kwa dhahabu, lakini kutu yake haikumtoka.
Sawa. Sawa, twende tu.
Kutu yake haitoki kwa moto.
Aha.
Katika uchafu wako na usherati, kwa maana nimekusafisha ili wewe hukusafika.
Ndio. Aha.
Hutasafishwa tena uchafu wake ukatokote, hata nitakapokuwa nimeituliza hasira yako kwangu.
Ndio. Asante. Kuna fungu hapo inasema mara saba. Sijui kama kuna atakuwa ameipata atanikumbusha. Hapo hapo inasema kwamba uichemshe mara saba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaichemsha mara saba, ukimwaga na bado itabakia na uchafu wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nitaiangalia, nitaconfirm. Kwa hivyo lakini anapeana conditions mingi sana. Mungu amesema tunaweza tukala chakula kutoka kwa wanyama, lakini condition ya kwanza ni tusile damu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Condition ya pili anasema tusile mafuta. Fika hapo. Ni Mambo ya Walawi 3 mstari wa 17.
Walawi,
Fika hapo. Ni katika kitabu cha Mambo ya Walawi, Leviticus 3 verse number 17. Nipe habari mwalimu.
neno hili litakuwa amri ya daima.
Kwa hivyo tunaambiwa neno hili litakuwa amri la leo tu, ni kweli.
Alala,
Litakuwa amri ya 2021 pekee.
hapana,
Litakuwa
daima katika vizazi vyenu vyote,
amri ya daima nini? Katika vizazi vyetu vyote, katika vizazi vyetu vyote,
ndani ya nyumba zenu zote,
Ndani ya nyumba zetu zote, ndio.
ya kwamba hamtakula mafuta wala damu kabisa.
Hatutakula mafuta wala damu kabisa. Kwa hivyo najaribu kufikiria nyama isiyokuwa na damu, nyama isiyokuwa na mafuta inaonjaje? Inaliwaje? Bwana Yesu asifiwe. Ina ladha mwalimu?
La.
Kwa hivyo hiyo ndio condition tumepewa ya kula nyama. Kwa hivyo ningeomba kwamba tuweze kuangalia mbona Mungu akaweka hii condition. Ukifika katika kitabu cha hiyo Mwanzo, pale ambapo Nuhu anaambiwa kwa sababu ya uovu wa Mungu umekuwa, uovu wa binadamu umekuwa mwingi, Mungu aliamua kupunguza maisha ya wanadamu. Na alipunguzaje? Njia moja ilikuwa ni kuruhusu wakule vyakula wanavyojitakia kama nyama. Katika Mwanzo 6 mstari wake anzia ule wa pili.
Nasema wana wa Mungu waliwaona hao mabinti za wanadamu.
Aha. Asante, anzia fungu lake ni la anzia 3.
3.
Ndiyo.
Bwana akasema,
Bwana akasema aje?
roho yangu haitashindana na mwanadamu milele,
Roho ya Mungu haitashindana na mwanadamu milele,
kwa kuwa yeye naye ni nyama.
kwa kuwa mwanadamu ni nyama,
Basi siku zake zitakuwa miaka 120.
basi siku zake zitakuwa ni miaka 120. Elewa, Nuhu aliishi miaka 950. Lakini mwanadamu kwa sababu ya kutenda maovu, Mungu ameamua kufupisha maisha, na kwa hivyo akaruhusu wale pia nyama, ili maisha yao ya uovu yasizidi kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wacha nithibitishe hilo mwalimu.
Naam.
Nataka tukimbie mbio mbio kwa sababu ya muda, tuende katika kitabu cha Leviticus.
Mambo ya Walawi.
Mungu anapeana condition nyingine, anasema watu wasile, kuna viumbe vinavyofaa kuliwa na visivyofaa kuliwa. Mambo ya Walawi 11.
Naam.
Anazungumzia clean and unclean.
Clean.
Mungu anazungumzia clean and unclean animals. Hayo ni katika kitabu cha Leviticus chapter 11. Sijui kama microphone yako imeanza kufanya kazi. Mungu anazungumzia vitu vilivyo najisi, vitu vilivyo najisi. Asante. Barikiwa. Kwa hivyo nilikuwa naeleza nasema kwamba Mungu restriction number 1 ya kula nyama amesema tusile nyama yenye damu. Restriction ya pili ama jambo la pili ambalo ameonya kuhusu ulaji wa nyama, isiliwe nyama yenye mafuta. Restriction ya tatu anasema kuna viumbe vinavyofaa kuliwa na vile visivyofaa kuliwa. Hiyo ni mambo ya Walawi 11. Wacha tu watu waandike ili waende wakajisomee. Pia mtu akienda katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 14 inazungumzia nyama, wanyama wanaofaa kuliwa na wasiofaa kuliwa. Kwa mfano nguruwe, mwalimu. Nguruwe anafaa kuliwa mwalimu?
La.
Ngamia anafaa kuliwa?
La.
Bata anafaa kuliwa?
La.
Okay, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaona vipo vitu vinavyofaa kuliwa na visivyofaa kuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo huyu Mungu ametupea ushauri angalau iwapo tutatii tuwe na maisha marefu kidogo. Kwa mfano mwalimu, Mungu pia akatupea onyo ingine. Hapa naona tumekaribia Krismasi ambayo tunajua ni sherehe ambayo iko katika Biblia. Mwalimu wa Bible Sunday huenda akaiguza. Kwa hivyo tunaona kwamba wapo kuku ambao wananyongwa kichwa. Unajua kunyongwa ni nini mwalimu?
Naam.
Wanafinywa, wananyimwa hewa. Mungu alikuwa amekataa, alikuwa amesema kiumbe utakapotaka kukiua kata kichwa, damu imwagike. Usipofanya hivyo damu yake ataitisha. Nipeleke katika kitabu cha Matendo ya Mitume 15:29. Kwa hivyo Mungu anasema kiumbe yoyote asinyimwe hewa, asinyongwe, wacha akatwe shingo, damu imwagike. Fika hapo mwalimu.
15:29.
Sawa, nipe habari.
Habari ndiyo hii, yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu,
Ndiyo. Ehe. Yaani tujiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
na damu, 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 na nyama zilizosongolewa
Ehe. Na damu na nini ingine? Na nyama zilizosogolewa. Kiingereza inasema strangled. Strangled, imesongolewa. Ehe.
na uasherati.
Na uasherati. Kwa hivyo muasherati na watu ambao wanasongoa ama watu ambao wanavunja kuku kichwa bila kukata, wao wanaweka kwa sentensi moja. Sijui kama unanielewa mwalimu.
Na kupata mwalimu
Ni kama mwenye anakula panya na mwenye anakula nguruwe. Mali mwenye anakula panya atakufia wewe hapo hapo, hiyo shimo ndio utafuata. Sijui mwalimu wangu, sijui kwa mila za Kikuyu sidhani kama inakubali watu wakule panya.
haikubali.
Kwa hivyo mwenye anakula panya, hebu kwanza tuwape hiyo thibitisho. Nipe katika kitabu cha Isaya 66 mstari wake ni anzia 15, lakini fungu kwa verse 17, tuanzie pale.
66.
66 verse 15. Mungu atakapokuja, sikiza inavyozungumza kuhusu kuja kwa Yesu.
Kutakuwa hivi, maana Bwana atakuja na moto
Ndiyo, nipe habari. Maana Bwana atakuja na moto
na magari yake ya vita.
na magari yake ya vita. Tunasoma kitabu cha Isaya 66 mstari wake wa 15. Inasema,
Maana sawa, maana
asante, twende. Takatifu Bwana Mungu, twasema asante kwa wema na fadhili zako. Tuko katikati mwa kipindi tunapotaka kujifunza lishe bora katika maandiko yako matakatifu. Shetani ametushika, Kama mitume wake, kama ametushika nyara kusudi tusijue ukweli, ili tukaweza kuzidi kuwa na magonjwa, tukawe na afya dhaifu, lakini Kristo unataka tujue yaliyo mema na tukaweze kuwa na huru. Tafadhali tunaombea mitambo yetu, ilinde wanaotuongoza na wanaotusaidia, wape hekima ya mbinguni, na pia wasikilizaji waandae mioyo yao. Hii ni vita, ila Kristo tunaomba ukapate kutushindania. Hili ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Utafanya ama tuendelee kidogo? 1 2 1 2, mic test.
1 2, sawa.
1 2. Asante, asante, tunashukuru.
Isaya 66 mstari wake ni wa 15.
Sawa, anza.
Maana Bwana atakuja na moto,
Maana Bwana atakuja na moto
na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli,
na magari yake ya vita kama upepo wa kisulisuli.
ili atoe malipo ya ghadhabu yake kwa moto uwakao,
Kwa hivyo Mungu anakuja kutoa malipo kwa moto uwakao
na maonyo yake kwa miali ya moto.
na maonyo yake kwa miali ya moto.
Naam.
Twende.
Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili
Kwa maana Bwana atateta na wote wenye mwili.
kwa moto na kwa upanga wake, nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi.
Sawa, twende. Nao watakaouawa na Bwana watakuwa wengi. Kwa nini?
Watu wale wajitakasao, watu wale wajitakasao, watu wale wajitakasao na kujisafisha katika bustani,
Rudia. Twende. Na kujisafisha katika bustani,
nyuma yake aliye katikati,
nyuma yake aliye katikati.
wakila nyama ya nguruwe, wakila nyama ya nguruwe.
Rudia tena.
Watu wale wajitakasao,
Twende.
naam,
Wakila nyama ya nguruwe na machukizo na nini na nini, ndio
na machukizo na panya na panya na panya watakoma pamoja, asema Bwana.
watakoma pamoja, asema Bwana. Kwa hivyo yule anayekula panya anapoingilia, anayekula nguruwe, papo hapo ndipo anaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina,
Kwa hivyo hivi ni vitu ambavyo havifai kuliwa. Bwana Yesu asifiwe.
amina,
Ndio maana Mungu ametuonya. Kwa hivyo ndugu zangu, naomba nitamatishe kwa kusoma mafungu mawili matatu. La kwanza, naomba tuelewe kwamba Mungu, Mwenyezi Mungu, tunaposubiri Yesu aje, sio binadamu pekee wanasubiri Yesu aje. Pia ng'ombe aliye nyumbani, pia huyo kuku ambaye umepanga kumchinja Krismasi labda anangoja Yesu aje. Kwa hivyo kama wewe unangoja Yesu aje na mifugo wanangoja Yesu aje, nini mnaulizana? Bwana Yesu asifiwe.
amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe. Mwalimu, katika Warumi 8 nipe mstari wake wa 19.
Naam. Biblia, neno ya Mungu yasema hivi: kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia na shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu.
Sawa, nipe habari. Viumbe vyote pia vinatarajia kwa shauku mingi kufunuliwa kwa mwana wa Mungu,
Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili,
kwa sababu viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, sio kwa hiari yake.
si kwa hiari yake, ila
Ng'ombe ikuamua kwamba iwe inachungwa, inanyimwa chakula. Kama ng'ombe wangekuwa na uwezo, wangekuwa na akili kama mwanadamu ya kujinyonga na kuambia hizi boma nyingi, ungekuwa unaenda unapata ng'ombe amechukua kamba amejinyonga. Wangekuwa na akili, kwa sababu unapata mtu ameenda amemaliza kukatakata nyasi, amewekea ng'ombe, ng'ombe amekula, anaenda anamlia dawa ya kuongezea maziwa. Huyu ng'ombe anapokuja wakati wa kukamuliwa unapofika, ndama akifunguliwa, ndama anakuja kunyonya. Unaona? Unanielewa kidogo vile ambavyo watu hufanya.
nakupata. Naam.
Ndama anafunguliwa ende akanyonye. Ndama kunyonya dakika mbili amevutwa kamba. Kwa hivyo mama alikuwa ameanza kuachilia maziwa ili ndama wake akunywe. Na wewe unaenda kufanya nini?
Kukamua.
Kukamua. Ng'ombe anakupiga teke. Kwa sababu anakuambia hii maziwa ni mtoto wangu. Na unamwambia hapana, hii maziwa ni yangu. Sijui kama unanipata.
Nakupata.
Unabishania kitu ama haki ya mtoto, haki ya ndama, mnabishana na ng'ombe. Anapokupiga teke, wewe unaenda unachukua mjalendi, ng'ombe pu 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 pu, unamfunga miguu. Jamani, huyu ng'ombe ingekuwa na uwezo, Na kuambiwa nyumba nyingi zingekuwa zinazika ng'ombe ambao wamejinyonga. Kwa hivyo sio binadamu pekee wanasubiri Yesu aweze kufunuliwa, pia wanyama wanateseka, wanaumia. Unaona kijana ametembea hivi, mara mbwa tu amepita kwa upole tu, ana shida. Mbwa anaenda kutafuta chakula, kijana amechukua jiwe pupa. Sasa jamani, unakosa viumbe hawa pia wao wanaangamia. Ingekuwa wangepata nafasi ya kuweza kujiondoa wangefurahia. Kwa hivyo jamani, ninapouliza kama wewe unangoja Yesu aje, kuku naye anangoja Yesu aje atoke kuteseka, mbona basi tuangamize mifugo wetu? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kesho tutaanza kwa kusoma kwamba mwenye haki hujali uhai wa mnyama wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo basi, ndugu zangu, sio kwamba Mungu anatuambia tusikule nyama, mayai na maziwa ili kwa sababu yoyote ile ili kutukazia, bali ni ili tuwe na afya njema.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na magonjwa mengi yameletwa kwa kula vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama nyama zililetwa ili kufupisha uhai wetu, basi tukuacha nyama inakuja ili kurefusha maisha yetu.
Ni kweli.
Amina. Kwa hivyo ni ombi langu kwamba tutakapokuwa tukiendelea, najua lishe pekee ndio imechukua muda mrefu zaidi, lakini kwa siku zinazoendelea tutajifunza mengi na tutaanza kujua kwamba mtu aliyekuwa na ugonjwa kama wa saratani, kansa, mtu aliyekuwa na ugonjwa kama high blood pressure, upande juu ushuke chini, uende Kenyatta National Hospital, uende Aga Khan, nenda duniani kote, pelekwa India kama watu kadhaa ambao ni mabilionea ambao wameenda huko.
Amina.
Lakini kama unakula nyama, unatumia sukari, wewe kifo hauepani nacho. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunasema tu kweli, hatujakuja kuleta vitisho. Ni kwa sababu haikuwa chakula ambacho Mungu alipanga. Simba ana maisha machache akilinganishwa na twiga. Hiyo ni food chain. Soma tu biolojia kidogo. Kuku ama wanyama wanaokula vyakula vya nyasi wana maisha marefu wakilinganishwa na wale wanaokula vyakula vya nyama. Wamaasai wana maisha chache wakilinganishwa na Wakikuyu wasiokula nyama kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo Mungu anataka tuwe na afya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana vipo vyakula vyakula, vipo ambavyo sio vyakula.
Amina.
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 Kwa hivyo kwa sababu ya muda nitaomba nipate kukomea hapo, lakini niweze kuacha na fungu hili. Mwalimu, naomba niweze kuacha labda na fungu hili ambalo litakuwa la muhimu sana.
Naam.
Ninaposema hivyo, kuna mtu anayenisikiza ambaye anasema mimi siwezi nikaachana na nyama. Ai, ai, hapana, hapana, ai, vipi, vipi? Najua wanasema nini mwalimu? Soma kitabu cha Isaya 13:20, 22:13, tunamalizia hapo.
Isaya 13
22:13.
ni sawa. Yasema,
Sikiza. Watu wanajua ukweli, wengi wanaenda hospitali wanaambiwa achana na nyama, lakini sikiza wanavyosema, lakini naomba hili lisiwe jambo letu.
na kumbe
Anzia fungu la 12.
siku hiyo Bwana wa majeshi akawaita watu walie na kuomboleza na kung'oa nywele zao
Ndiyo. Ehe. Mungu anatuita tulie na tuomboleze na kung'oa nywele zetu. Ehe.
na kuvaa nguo za magunia, na kumbe furaha na kuchekelea
Ndiyo. Na kumbe furaha na kuchekacheka. Ehe.
na kuchinja ng'ombe na kuchinja ng'ombe na kuchinja ng'ombe.
Hadi kukula saga, kukula githeri, kufanya nini?
Hapana, hapana, kuchinja ng'ombe na kuchinja kondoo na kula nyama na kula nyama na kula nyama na kunywa mvinyo, wakisema tule tunywe, kwa maana kesho tutakufa,
Na kuchinja ng'ombe na kuchinja kondoo. Rudia. Wakisema aje? Na kunywa mvinyo, pombe, wakisema tule. Kwa sababu gani? Oh, kumbe hata watu wanajua tule tunywe, kwa maana kesho tutafanya nini mwalimu?
tutakufa.
Kwa hivyo ombi langu ni kwamba tusio watu ambao tunataka kukufa kesho. Kama unataka kukufa kesho, Biblia imekwambia kula nyama, kunywa mvinyo, wewe ni furaha tu. Lakini kwa sababu Mungu anataka tuwe na maisha marefu, ndio maana anatushauri. Amina.
Amina,
Kwa hivyo mtumishi, tutaachia hapo kwa siku ya leo, tuweze kuomba Mungu, vipindi vinavyofuata vikaweze kuwa vya manufaa na tuzidi kubarikiwa pamoja. Amina.
amina.
Nitaomba upate kutuongoza katika maombi. Tunyenyekee tuombe.
Tuamini na tuweze kuomba. Uishie mahali pa juu Mungu, Tunakushukuru kwa kutufikisha huu wakati. Tusamee dhambi zetu ambazo tumeweza kuzifanya na hata katika kufikiria kwetu. Asante Mungu kwa ujumbe wa afya ambao tumeweza kusoma. Mungu uweze kutusaidia Mungu tu tusiwe wasikilizaji wa neno, bali tuweze kufanya yale ambayo tumeweza kujifunza, ili tuweze kukua tu si katika Ukristo tu, lakini pia katika afya zetu ziwe katika hali njema. Ona tunapoenda katika vipindi vinavyofuatia, tuomba Roho wako Mtakatifu awe kiongozi wetu hadi tamati. Ni katika jina la Yesu nimeomba na hata kuamini.
Amina. Asante. Ikiwa kuna mtu yeyote aliye na swali, tafadhali jihisi huru kuja, tutakupea nafasi hata ulize kwa hii microphone. Ukitaka pia kuandika utaandika na tutapata kujibizana. Mungu apate kutubariki. Tuweze kujiandaa kwa ajili ya kipindi kingine.